Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Tumezindua leo mkutano wetu huu wa kampeni kwa ajili ya kuonani wagombea wetu katika jimbo letu la Mwera. Lakini la pili ni kuja kuombea kura viongozi wetu wa kitaifa akiwemo Daktari Samia Suluhu Hassan, akiwepo Dr. Hussein Ali Mwinyi. CCM oye! Ndugu viongozi, hakuna asiyejua wala asiyeona kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mengi sana katika taifa letu hili la Tanzania. Flyover tunaona bwawa la Mwalimu Nyerere amelimaliza, tunaona mashule, mahospitali, viwanja vya ndege na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kutokana na hayo mengi aliyofanya, ni kuombeni sana wana CCM wa jimbo la Mwera tukampe kura zote za ndio.
Ilani kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu, lakini pia na sisi tumepata kusema yale ambayo tulitakiwa kuyatekeleza na kuyatimiza kwa wananchi. Yapo ambayo yametimizwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini kwa sasa tuna matarajio mapya katika miaka 5 inayokwenda. Tunaamini tumeomba ridhaa kwa wananchi wakitupa nafasi, yapo maeneo kwetu ni kipaumbele, tunaendelea kuyatekeleza, na naamini kwa umma huu, kwa mwitiko huu wa wana CCM na wananchi wa jimbo la Mwera, namna walivyoitika, namna walivyohamasika, tunaamini siku ya tarehe 29 wataenda kukichagua Chama cha Mapinduzi, wataenda kugombea, wataenda kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Zanzibar, wabunge wanaotokana na CCM, lakini sambamba na wawakilishi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo sisi kwa sababu tumefanya leo mkutano, tumeendelea kuwaomba wananchi pamoja katika maeneo yetu tuendelee kuwa watulivu, kuwa na amani, tukiamini siasa inakwenda sambamba na amani na utulivu, siasa inakwenda sambamba na mshikamano. Bila amani hatuweza kufikia siku ya uchaguzi, na hata tunatoa wito siku ya uchaguzi ikimalizika, baada ya mtu kumaliza kupiga kura anatakiwa arudi nyumbani ili kulinda ile amani tuliyokuwa nayo katika taifa letu. Wito wangu kama nikiwa kiongozi, nikiwa kama mgombea kwa vijana ambao wanakuwa wanashajihika, wana maono, wanashajihishwa kuingia au kushiriki kwenye mambo maovu yasiyokuwa na tija, wito wangu wao ni kuacha kufanya mambo hayo ambayo hayana tija, hayana msingi. Lazima wafahamu utu wao, heshima yao na nafasi yao katika taifa lao. Taifa ambalo wanaweza wakaliingiza kwenye machafuko ndio taifa ambalo wao ndio wanapokaa. Hivyo mtu kwenda kuharibu amani ya nyumbani kwake, amani ya eneo lake, maana yake ikiharibika amani, si wao, si wazee wao, si watoto wao, si familia zao, sote tutakuwa katika mazingira mabaya. Lakini tunawatoa wito kwa vijana wote waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa shikamana, wasihadaike katika jambo la kuingiza nchi katika mazingira yasiyokuwa na tija na yasiyokuwa na stahiki yoyote. Kwa hiyo tunasisitiza amani, tunasisitiza umoja, tunasisitiza mshikamano katika maeneo yetu.
Ndugu wananchi, leo kazi kubwa ilikuwa ni kukabidhiwa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, na huu ni mkataba baina sisi tunaomba ridhaa kwenu na nyinyi wananchi wetu wapendwa. Ndani ya ilani hii mna mambo mazuri mno, yapo ambayo yalifanyika katika kipindi cha 2025, lakini pia yapo ambayo yanakusudiwa kufanyika katika kipindi cha 25-30. Niwaombe muendelee kuiamini chama chetu, Chama cha Mapinduzi, lakini pia muendelee kuiamini viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hakika kuna mengi ambayo wameyafanya katika kipindi cha 2025 na bila shaka hatuna shaka nao katika kipindi cha 25-30 utendaji utafanyika mara mbili ya yale ambayo yamefanyika. Ndugu wananchi, yapo ambayo yameelezwa hapa na mimi nisingependa kutumia muda kuelezea kwa mara tena. Naendelee kuwaomba kwamba tutaendelea kukutana na nyinyi katika mikutano mingine ambayo imepangwa kwa mujibu wa utaratibu. Tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba chama chetu, Chama cha Mapinduzi, inaendelea kushika dola ili kiendelee kuhakikisha kwamba amani na utulivu wa nchi yetu unaendelea kuimarika. Lakini sio hivyo tu, tuhakikishe maendeleo ya nchi yetu yanaweza kutekelezeka. Niombe kwa mara tena ukiamini chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua leo ulitaka nikukabidhi ilani, lakini pia nisimame kwa ajili ya kuomba kura, lakini kwa sababu ya jimbo la Mwera sisi kura Za wananchi tayari tushapata kwa sababu ya kazi kubwa ambayo chama chetu wameweza kufanya.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.